Bwana, mambo vipi? Hii ni Vita ya Ubora, sehemu ambayo inakukutanisha wewe na mashabiki mbalimbali wa soka kwa swali moja tu ambalo limebeba historia, utani na mapenzi ya kweli ya soka. Mimi naitwa Shuda, ndo refali wa mtanange huu, na Mpenja TV ndo mahali ambapo mtanange huu utachezeshwa leo hii. Na swali letu la leo ni hivi: una timu yako, timu ina mastaa mbalimbali, ina makocha wazuri, namba zimeenea kweli kweli kama Mpanzu na Pacome wanacheza timu moja, lakini timu hii ina misi msemaji wa timu ndo haina, na sokoni anapatikana Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Wewe unaondoka na nani? Ndo swali letu la leo. Basi kwa sasa tuende tukapige story na mashabiki tuweze kujua wao wataamua nini. Twenzetu.
Wajoka mwanangu hapa chap.
Ya, na niko na mashabiki tayari hapa. Mzee, habari yako bwana?
Sawa bwana, za kwako.
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Safi, unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Bana, mimi naitwa Enoki, mshabiki wa timu ya Simba.
Shabiki wa timu ya Simba. Bwana Enoch, tuna timu yetu bwana sisi. Timu yetu bwana inaitwa Team A. Ina namba 2 wa kutosha, ina namba 3 wa kutosha, ina mastaa Pacome winga, winga Mpanzu, namba 9 Soa, namba 10 Feisal.
Hatari. Bana.
Yani humo wamejaa sana, lakini timu yetu haina msemaji. Na sokoni anapatikana Ahmed Ally na Ally Kamwe. Wewe unaondoka na nani?
Bwana. Sokoni wamebaki wawili.
Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Ally Kamwe, Ahmed Ally. Bana, ondoka na Ahmed Ally.
Kwa nini Ahmed Ally?
Yule jamaa balaa. Ana vitu vingi. Cha kwanza, yule bana anavyoongea, cha kwanza ametulia. Yuko composed, alafu anajua anamtumikia nani. Anatumikia mashabiki na wanachama wa klabu yake. Hamtumikii mtu mmoja, cha kwanza. Anawatumikia mashabiki, anawatumikia wanachama na anaitumikia Simba Sports Club. Namaanisha nini? Chini ya Ahmed Ally Simba haijachukua ubingwa wowote toka aanze kuwa msemaji. Lakini unaonaje uongeaji wake uwanjani? Tunajaa. Hana shughuli ndogo. Iwe Buza, iwe Manzese, iwe Tabata, hapa hapa Bata Ubatani, watu tunamwagika kama kawaida. Yaani akitia neno tu sisi tumejaa, kwa sababu anajua namna ya kutushawishi.
Lakini kuna kipindi Mbagala alisema asifike kabisa Ahmed Ally, watampiga.
Hizo zilikuwa ni swaga za watu wa upande wa pili. Umeelewa? Hizo zilikuwa ni swaga. Yule hata ukisema asije hapa, lakini yeye akalazimisha kuja, sekunde mbili lazima unakuwa umebadilika sura. Tayari sura inakuwa na bashasha, inakuwa na tabasamu na njaa inakuwa haiumi. Kwa sababu yule akifika tu hata kama una njaa inakata.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante bro.
Asante sana bwana. Huyu ni alikuwa akitoa hoja zake na yeye kuhusiana, yeye anakuambia anaondoka na Ahmed Ally. Pia niko na shabiki mwingine hapa. Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Kwa jina maarufu naitwa Samuel aka Mang'ana.
Mang'ana. Shabiki wa timu gani?
Yanga Sports Club.
Yanga Sports Club. Mang'ana bwana, kwenye wewe una timu yako tayari.
Ndio.
Kocha Nabi, kulia pale anacheza zake nani? Yao Yao, kushoto Mohamed Hussein, golini Kamara na nyota kibao wamesheheni katika timu yako, lakini timu yako bwana haina msemaji na sokoni amebaki Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Wewe unaondoka na nani?
Naondoka na Ally Kamwe.
Kwa nini Ally Kamwe?
Bana, Ally Kamwe ni hatari. Toka aingia pale Yanga Sports Club hajawahi kukosa ubingwa wowote ule.
Kwa sababu kuu ambayo nakufanya wewe unasema unaondoka na Ally Kamwe ni kwa sababu tu yeye hamasa zake zimekuwa bora sana mpaka kuchukua ubingwa.
Ndio.
Semaji yeye ametoka kweupe. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bado tunaendelea bwana kukusanya maoni ya mashabiki, tujue na wao wenyewe wanasemaje. Brother, vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Fredi, shabiki wa Simba, ni kidamdamu yani.
Bwana Fred, una timu yako. Kocha Fadlu, golini Kamara, kulia, lakini kwenye timu yako kuna Yao Yao, kushoto Mohamed Hussein ambaye amewapa thank you tayari. Katikati pale Hamza ana dabo na nani? Ana dabo na Dickson Job pale. Winga Mpanzu, winga huyo Pacome.
Soa ndani pale. Lakini timu yako imekamilika sana. Ila tatizo moja tu, halina msemaji. Na sokoni amebaki Ahmed Ally na Ally Kamwe. Wewe unaondoka na nani?
Mimi binafsi naondoka na Ahmed Ally.
Kwa nini Ahmed Ally?
Kwa nini Ahmed Ally? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Ahmed Ally ni binafsi namuona ni msemaji ambaye amekamilika. Kwanza ni mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali katika usemaji wake. Kitu cha kwanza anachopitia ni katika changamoto na pressure kubwa ya mashabiki. Tukianzia nyuma hapo kidogo, pressure kubwa ya mashabiki ya timu hizi mbili kubwa, kuna pressure kubwa sana ambayo wengi wao sisi mashabiki tunataka matokeo zaidi kuliko kitu chochote. Kwa yale matokeo waga yanatupressurize au yanapressurize wasemaji, kuna muda unawezekana ukafanya jambo ambalo ukachukiwa au ukapendwa zaidi. Sasa Ahmed Ally namkubali kwa kitu kimoja, amemechi vipindi vyote viwili. Yaani vipindi vya hali mbaya ambayo timu inapitia na kipindi ambacho hali nzuri timu inapitia. Na kwa kipindi chake mara nyingi amepitia kipindi cha hali mbaya kwa sababu ya kukosa makombe. Imemsababisha kuwa tofauti kwa mashabiki wengi kuwa na complain nyingi, lakini Ahmed Ally ametumia fursa yake kubwa kuweza kuunganisha mashabiki na kuwaweka sehemu moja. Kwa mashabiki kuna muda wana paniki, kuna muda wanakuwa na skendo tofauti, lakini Ahmed Ally anakuwa na kauli mbiu zake ambazo akija nazo anakuwa ndani yake ana vichekesho, hata kama mmeumia mashabiki, akija mbele yenu anakuwa na kipawa fulani ambacho amebarikiwa, anaweza kuwabadilisha mindset zenu na watu wakafika katika mazingira sahihi ambayo wakarudi kuwa kitu kimoja na timu ikaelekea kuwa mbele. Kwa Ahmed Ally namuona the best kwa namna hiyo, ni mtu ambaye amepambana kwanza kwenye changamoto, yani changamoto kubwa ambayo anapambana nayo Ahmed Ally amesababisha kuwaweka watu katika umoja, tofauti na kwamba angekuwa anapata makombe, sijui furaha ambayo anaileta huku au hamasa anaileta huku singekuwaje katika hivyo tofauti hizo mbili.
Lakini Ally Kamwe ni kama ana kismati hivi tangu afike Yanga mataji yanamiminika. Hauoni kwamba timu yako kutokana na kismati cha Ally Kamwe wewe kumchagua Ahmed Ally pengine ikawa sababu ya wewe kuwa na ukame wa makombe?
Kuhusu kismati cha Ally Kamwe, ni kweli Ally Kamwe na timu yake wanafanya vizuri, lakini hatutofautishi kwa sababu ya scouting. Kuna baadhi ya mapungufu ambayo yapo katika timu ya msemaji ambaye ni Ahmed Ally ambayo yanafanyiwa kazi kwa sababu ni kama kubadilishana. Kuna misimu timu ya msemaji nani Ahmed Ally ilikuwa yuko kwenye form na imesha kuchukua treble kama hivyo mara 4 mfululizo amewahi kuchukua. Kwa sasa hivi ni kipindi cha upande wa pili ambaye Ally Kamwe yupo katika furaha hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Ahmed Ally kuna kipindi ambacho pia anasubiri kwa sababu timu inaenda inajipanga, ilipoteana, kuna baadhi ya key player iliweza kuuza, iliweza kuleta maingizo mapya ambayo hayakuweza kumatch kwenye mfumo au kwenye timu. Kwa mwisho wa siku ikatengeneza propaganda ambayo leo hii timu ipo ilipofika. Kwa hiyo kuna namna ambayo timu kila leo inaenda inajifunza. Kwa hiyo kuna muda pia wa Ahmed Ally itakuwa sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Mimi bwana, kwanza mi naweza nikasema mi naondoka na Ally Kamwe kwa sababu kama inavyojulikana kwamba yule bwana kwanza toka amekuja pale ni mtu ambaye amekuwa na hamasa kubwa. Nafikiri katika watu wenye bahati pia mimi naweza nikasema na yeye pia ni miongoni mwa watu wenye bahati kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika ni na wananchi. Kwa maana hiyo, kwanza cha kwanza anaujua mpira vizuri kutokana na umri wake na hamasa anayoileta. Mimi naweza nikasema ni mtu ambaye anakubalika sana. Kwa ufupi tu mimi naondoka na Ally Kamwe.
Bwana kushukuru sana.
Na asante sana.
Yeye anasema kuwa anaondoka na Ally Kamwe. Bado tuko hapa na mashabiki, tunaendelea kukusanya maoni mbalimbali hapa. Mzee habari?
Salama, bibi hali bwana.
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Samora.
Sawa?
Samora.
Samora. Ni shabiki wa timu gani?
Mimi mdau wa mchezo.
Awe mdau wa michezo. Safi. We sio Simba sio Yanga.
Mimi mdau wa mpira.
Sasa mdau wa mpira una timu yako. Pengine katika msimu ulioisha ukachukua wachezaji bora wote wakawa kwenye timu yako moja. Alafu pale kwenye timu yako tukawa tunakosa tu msemaji wa timu na sokoni amebaki Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Wewe mdau wa soka unaondoka na nani hapo?
Ningeondoka na Ahmed Ally.
Ungeondoka na Ahmed Ally kwa nini?
Kwa sababu Ahmed Ally amekuwa kama mzazi hivi. Amekuwa kama mzazi kwa sababu kwanza ukitaka kumpima mtu, umpime, usimpime mtu kwenye mafanikio tu. Umpime mtu kwa changamoto ambazo timu imepitia. Simba imekuwa kwenye miaka karibu 4 hivi kupata kile ambacho wana Simba wenyewe walikitarajia.
Lakini ukiangalia jinsi anavyoiweka timu pamoja na kuwarudisha watu na kutoa kukata tamaa, kuwarudisha kwa mchezoni, nafikiri ana kitu kikubwa sana ambacho amewafanyia wana Simba. Na kama isingekuwa labda Yanga labda mafanikio yao labda leo ya miaka 4 kuchukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Umeona? Nafikiri angefanya zaidi ya hiki. Yani sawa sawa, yani unampima mtu kama vile labda tuyashumu kama labda mwanamke. Mwanamke mzuri unampima sasa unapokuwa kwenye shida. Kwamba huyu mwanamke anaweza kuhimili matukio. Kwa hiyo Ahmed Ally naona kwamba ana ubora kuzidi Ally Kamwe kwa mambo mengi tu. Hata alipopitia kwanza, kapitia kwenye, ukiangalia alipopitia, kapitia kwenye media kubwa kubwa. Umeona ameanzia Mwanza pale Sahara, amekuja Azam, kwa ana uzoefu kuliko Ally Kamwe.
Lakini mashabiki wanasema kwamba hata Ally Kamwe pia amepita Azam, lakini pia Ally Kamwe ni kama ana kismati, yani anapokuja kwako mataji hayakauki. Mdau wa mpira, hauoni kama unaweza kumiss mataji kwenye timu yako?
Hamna, mpira una bahati, mpira una bahati. Yanga walikuwa wana kikosi bora kuliko Simba. Yaani Ally Kamwe amebebwa na ubora wa timu. Yaani ukiichukulia timu ya Yanga ilivyo, alafu kaanza kucompare na Simba, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana. Yanga ana timu, ana kikosi bora kuliko kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaona kwamba Ally Kamwe amebebwa na timu. Yaani wewe sasa mbadilishe, mchukue Ally Kamwe mpeleke Simba, alafu Ahmed Ally mpeleke Yanga. Asingeweza kuongea yule, angekuwa anajificha yule.
Nikushukuru sana bwana.
Asante, nashukuru.
Hapa sasa sisi tuna swali moja.
Yeah.
Wewe una timu yako Mtatiro, yako ina mastaa wengi sana na ina kocha mzuri Fadlu kasimama, Kamara golini, namba 2 pale Kapombe, namba 3 Zimu kawapa thank you tayari, namba 4 pale, namba 5 Dabo Hamza, lakini pale na Dabo na Job pale, winga Mpanzu, winga Pacome.
Aso Jobu Sharabu.
Sasa hiyo kwenye timu yako Jobu, winga Mpanzu, winga Pacome, namba 10 Faisali, namba 9 Soa pale.
Okay.
Aucho yupo ndani pale na Kagoma wanazima.
Na
Lakini we kwenye timu yako bwana hauna msemaji. Alafu na kule sokoni anapatikana Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe.
yeah.
Mtatiro unaondoka na nani kaka?
Mimi naondoka na Ahmed Ally.
Kwa nini sio Ally Kamwe?
Kuna tofauti ya Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Tofauti yao kubwa iko wapi?
Ahmed Ally kwenye swala la mpira, kwenye kuzungumzia performance ya timu na swala la kuzungumzia mpira, mimi nampa 90% Ahmed Ally.
Ally Kamwe ni kocha, lakini
Sawa, ni kocha kwa kuongea unaweza kusema kama kocha, lakini kwa swala la uzoefu Ahmed Ally bado nampa percentage.
kwa binafsi ungeondoka na Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Tumemalizana hapa na mashabiki hapa Tabata. Wengine wamesema wao wanaondoka na Ahmed Ally, lakini wengine na Ally Kamwe. Hayo ni maoni yao na tuendelee kuyaheshimu. Wengine wanakuambia tunaondoka na semaji, wengine wanakuambia mwenyekiti wa wasemaji. Basi mambo ndo yapo hivyo hivyo. Hii ni Mpenja TV, sehemu ambayo sisi tumeamua kuchagua michezo na kuizungumzia. Mimi naitwa Shuda kutokea Mpenja TV. Asante sana.